Dude linaanza, tunaona kuna mwamba anarekodi ngoma hapa na anaonekana ana vibe la kufa mtu. Na tukirudi upande wa pili tunamwona kuna bidada anashtuka hapa kutokana na sauti kubwa ambayo inatoka kwenye chumba cha mshikaji, lakini kwake mshikaji alikuwa akiendelea kuliungulumisha, yani ana vibe la kufa mtu na anaonekana ana hasira vibaya mno na game la mziki. Lakini kwa kibidada zilikuwa ni kelo, so aliamua kuamka na kwenda kumplease mshikaji japo aweze kupunguza sauti. Kaweza kumgongea mwamba pale na mwamba aliweza kufungua na kaweza kumwambia kwamba shida yako ni nini, lakini bidada aliweza kumwambia kwamba walau japo kidogo naomba upunguze sauti ya redio yako kwa sababu imekuwa ikinifanya nakosa usingizi. Lakini mshikaji aliweza kumuuliza kwani wewe ni nani? Bidada akaweza kujitambulisha kwamba mimi ni jirani yako wa chumba cha pili. Mshikaji akaweza kumwambia kwamba kama wewe ni jirani yangu, kwa maana hiyo ndio unaweza ukanipangia kitu ambacho wewe unakitaka. Mimi nafanya kitu ambacho mimi nataka kwa sababu nalipa kodi mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe, so usinipangie kwamba nipunguze sauti au nisipunguze. Bidada aliweza kumtusi pale, alafu then akateleza. Mwamba akasema oh, kaenda ndani kaweza kufungulia tena limziki la kufa mtu, huku bidada alichanganyikiwa kwa sababu aligundua huyu mwamba ni kichaa. Basi bana, palivyokucha mshikaji kakutana na yule bidada kwa mara nyingine, na wasau ningependa kuweza kukupa utambulisho mfupi. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Warex na huyu bidada anakwenda kwa jina la Martha. Hawa bwana ni majirani, lakini huwezi kuamini pia wanafanya kazi kwenye kampuni moja, lakini vitengo tofauti tofauti, na ndio maana wamekuwa wajuani, na ndio maana hapa unapoona ni kwamba wamevaa nguo sare, na hapa kila mtu alikuwa akimshangaa mwenzake kwa sababu kila mtu anaona mwenzake kaweza kuvaa uniform za kazini kwao. Basi bana, waliweza kupiga story za hapa na pale, lakini ilionekana hao watu wawili wanakuto kuelewana. So mshikaji aliweza kuzungumza maneno machache na yule bidada, alafu then akateleza pale. Na tukirudi upande wa pili tunamwona Masa alikuwa akijiandaa kutoka, ghafla mlango ukawa unagongwa pale, na alivyoenda kufungua akakuta ni mshikaji wa Alex, na alikuwa amemletea msosi pale, na alivyojaribu kuweza kuingia ndani bidada alimzuia na akaweza kumwambia kwamba mimi sihitaji chakula chako. Mshikaji aliweza kumplease pale na kuweza kumwambia kwamba naomba pokea kwa sababu mimi nakupa kwa upendo tu. Bidada akaweza kumwambia kwamba mimi nimesema sihitaji chakula chako na naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Alafu then akachomoka pale. Mshikaji alimaindi vibaya mno, na Martha baada ya kurudi ndani alimpigia simu mwenye nyumba na kumshtakia mshikaji, na alikuwa amejawa sumu vibaya mno na kuweza kusema kwamba huyu mwamba amekuwa na fujo vibaya mno, anapiga miziki mida ya usiku, yani anakuja kunigongea gongea muda wote anaotaka. Imefikia hatua mpaka ananiletea mimi chakula manane ya usiku. Mimi nimechoka bwana, ikiwezekana ongea naye ajirekebisha. Muda si punde mlango ukagongwa tena, anakwenda kufungua, anakutana tena na mshikaji Walex. Pale ndipo alipochoka, na Walex alimletea zawadi nyingine, na bidada akaweza kumwambia kwamba mimi sihitaji zawadi zako. Mshikaji kamwambia kwamba nakupa kama rafiki. Bidada akaweza kumjibu kwamba mimi sitaki urafiki na wewe. Mshikaji kamwambia kwamba basi nakupa zawadi kama jirani. Bidada akaweza kumwambia kwamba mimi nikwambia sitaki zawadi zako na wala sitaki ukaribu na wewe. Hivi una nini? Mbona umekuwa king'ang'anizi sana? Yaani ni mtu ambaye uelewi, nakwambia vitu lakini unielewi. Yaani umekuwa king'ang'anizi vibaya mno. Bidada baada ya kutema sumu pale akateleza. Mshikaji kama ndiye nenda bana, utaniambia nini wewe? Basi bana, siku ya leo bidada katembelewa na rafiki yake hapa na akamsimulia kila kitu kutokana na vitu ambavyo mshikaji amekuwa akimfanyia, na bidada amekuwa akimind sana kwamba yani huyu msanii amekuwa akinizingua vibaya mno, imefikia hatua mpaka eti ananigongea mimi saa 8 za usiku. Rafiki yake akaweza kumshauri kwamba inatakiwa uwe makini sana na mtu kama huyo. Basi bidada aliweza kuitikia juu ya vitu ambavyo rafiki yake aliweza kumwambia. Na tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji kaja kumgongea tena bidada Martha, na Martha alivyoweza kumfungulia na kukuta ni mshikaji alikasirika sana kwa sababu hapendi kumwona mshikaji akimgongea gongea. Na siku ya leo mshikaji hakuwa na maneno mengi, aliweza kumwambia kwamba siku ya leo mimi ni siku yangu ya birthday, nilikuwa naomba utokee na uweze kuniwish. Bidada aligoma pale na akafunga mlango. Mshikaji kaweza kusukuma na kuweza kumwambia kwamba ni lazima utokee kwenye birthday yangu, na usipotokea basi mimi na wewe mazoea yanakufa na huji kuniona na kuja kukugongea kwenye mlango wako, na matatizo yote yakikukuta basi mimi usinihusishe. Bidada akaona he he he, ndiko tumefika. Kaona basi sawa, hakuna shida, mbona hakuna tatizo. Kaufunga mlango pale. Mshikaji kaufungua tena mlango, kamwangalia kwa jicho la mbuzi, alafu kacheka kaufunga pale. Bidada alishangaa kwamba huyu jamaa chizi au alifunga mlango chapchap kwa sababu mshikaji anaweza kaingia tena. Huku bwana pale limeanza, yani watu walikuwa wakinywa, watu wanaenjoy, watu wanapiga maji, yani watu wanapiga lakini upande wa bidada huku alikuwa akikelekwa na kelele ambazo zilikuwa zikiendelea upande wa pili, kwani hii party ilikuwa na mziki wa kufa mtu, miamba walikuwa wakienjoy pale, yani kila mtu anafanya ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake.
Lakini kwa kibidada zilikuwa ni kero, alikuwa hapendi juu ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea upande wa pili. Akawa anawaza, je, nimfuatie na kuweza kumwambia waweze kupunguza sauti ya redio? Lakini huku wamba ni wanayarudi tu, yani watu wamechanganyikiwa, sio poa. Bidada akaona isiwe kesi, ngoja niende nikamwambie akapunguze sauti ya redio. Lakini upande huku mwamba alikuwa amelewa chakala. Alivyomwona bidada, mwamba alichokifanya ni hiki hapa. Tulishtukia kofi, yani bidada akaweza kumpiga bonge la kofi mshikaji. Wenzake wakaanza kuuliza, huyu ni nani? Huyu ni nani? Bidada aliweza kutoka pale, kwani aliweza kufanya kitu ambacho hakutegemea kwamba angeweza kukifanya, na akaanza kufikiria juu ya busu ambalo ameweza kupigwa na mshikaji bana. Tukirudi upande wa pili palivyokucha, mshikaji alimfuata bidada na kuweza kumwambia kwamba samahani kwa kile kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Bidada aliweza kumwambia kwamba mimi siwezi kukusamehe hata siku moja, yani hili jambo utakuja kulilipia. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba najua hukupenda kwa kile ambacho nilikufanyia jana, lakini kiujumla mimi nilienjoy kwa sababu lips zako zilikuwa ni tamu na laini sana. Lakini bidada aliweza kusema shetani wewe, na alijaribu kuweza kumpiga kofi, lakini mshikaji aliudaka ule mkono na akaweza kumwambia kwamba usije ukajaribu hata siku na moja kuweza kuigusa sura yangu, la sivyo utakuja kugundua upande wangu wa pili upoje. Basi bana, baada ya mabishano makali, bidada aliweza kumnyia shiti mshikaji alafu akateleza. Ilivyofika mida ya usiku, bidada wakati amelala alisikia mikono juu, mikono juu, mikono juu, weka mikono juu na hakikisha unalala chini haraka uwezekanavyo. Bidada akashtuka kwamba hii sauti inatokea wapi? Alikuwa amevamiwa na majambazi. So bidada alichokifanya akakimbilia kwenye chumba cha mshikaji na akamplease kwamba naomba unisaidie niingie ndani mwako kwa sababu kwangu majambazi wamevamia. Lakini bidada akaja kukumbuka kwamba amesahau laptop yake chumbani kwake, akataka aende kuifuata laptop. Mshikaji kamzuia na kuweza kumwambia kwamba wala usijali, mimi nitaenda kuchukulia laptop yako. Mshikaji alifanikiwa kuingia kwenye chumba cha bidada na akachukua laptop salama kabisa, lakini ile anataka kutoka akasikia wamba wakisemezana, pita kushoto, mimi nipite kulia, tutamkamata tu huyu panya. Mwamba alishtuka pale na alichokifanya ni hiki hapa. Basi bana, huwezi kuamini kwamba wale miamba walikuja kichwa kichwa na mwamba akajitahidi na akafanikiwa kuweza kuwadhibiti, na alirudi kwenye chumba chake na bidada aliweza kumpokea na kuanza kumuuliza kwamba vipi, uko salama? Hujaumia popote? Vipi, hamna shida yoyote umepata? Mshikaji kaweza kumwambia kwamba hakuna tatizo. Basi bidada akamchukua na kwenda kumkalisha chini, na pale alianza kuomba msamaha kwa mshikaji na kuweza kumwambia kwamba naomba unisamehe kwa mengi ambayo nimekuwa nikikukosea, kwa nimekuwa nikikukataa mara kadha wa kadha, lakini kwa sasa nimegundua kwamba nilikuwa nakikataa kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu. Wewe ni zaidi ya thamani ambayo nimewahi kukutana nayo kwenye dunia hii. Kiujumla nimekukubali, naomba tuwe marafiki. Pia bidada aliweza kumwambia kwamba naomba siku ya kesho nikupikie lunch, yani nipike chakula special kwa ajili yako wewe tu, na naomba usikose bana. Mshikaji kacheka pale na kaweza kukubaliana na ombi la bidada. Basi ilivyofika hapo kesho, bidada alianza kuandaa maanjumati pale, na hapa ninakuja kugundua kwamba wale mashikaji walikuja kuchukuliwa na askari polisi, na mpaka tunaongea muda huu ni kwamba wapo polisi. Basi bana, ulivyofika muda wa lunch, mshikaji alitimba bana na walianza kula pale, na bidada alijikuta anamwangalia tu mshikaji anavyokula, na hii inadhihirisha kabisa kwamba huyu bidada amevutiwa sana na mwamba. Na mwamba alikuwa akishusha voko pale na kuweza kumwambia kwamba nimejikuta tu napenda sana juu ya muonekano wako, yani nimejikuta navutiwa na wewe tangu nimekuona siku ya kwanza, na ndio maana nimekuwa nikikusumbua mara kadha wa kadha, ni kwa sababu tu ya upendo wangu kwako. Na bidada alijikuta tu anacheka, then katoa simu na kuweza kumwambia kwamba naomba uniandikie namba yako. Mshikaji kaweza kumwandikia namba bidada pale, na kilichofuata ni hiki hapa. Huwezi kuamini ni kwamba watu hawa wawili ukaribu wao ulikuja kuwa ni mkubwa vibaya mno, yani muda wote mida ya usiku, badala ya mshikaji aendelee kumpigia kelele, mwisho wa siku akawa anaongea na bidada muda wote. Kiujumla mapenzi yalikuwa ni moto moto kama unavyoona, na bidada akawa anakuja nyumbani kwa mshikaji, wanapiga stori za hapa na pale, yani kiujumla walijikuta wanapendana na wanamisiana, walijikuta wanahitajiana kila muda. Na siku ya leo bidada alimwalika mshikaji waweze kucheki movie kwa pamoja, na waliweka bonge la champagne pale, wakanunua na mapopcorn pale na wakaweka movie wakaendelea kuangalia. Kiujumla walijikuta wanatengeneza mahusiano ambayo yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni mahusiano yaliyoshiba vibaya mno. Mwisho wa siku bidada akaanza kumvuta mshikaji mpaka chumbani, na mshikaji akulembesha bwana, akaweza kunyanyua gauni la bidada na kambeba pale moja kwa moja kamtupa kitandani, na kilichofuata ni hiki hapa, madogo fumbeni macho.
Basi bana, baada ya game la muda mrefu, bidada kila kitu alikuja kumsimulia rafiki yake, na rafiki yake alishangaa pale kwamba imefikia hatua mmeweza kufanya vitu kama hivyo na yule msanii. Ah, rafiki yangu umeniangusha vibaya mno, kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba yule hawezi kuwa kabisa mwanaume bora kwenye maisha yako, na kabla haujazama sana mwache haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi nakupa mfano mfupi tu hivi, ukija kupata mimba unadhani yule anaweza kawa baba bora kwenye maisha yako? Yule anachowaza ni mziki tu, na ndio maana muda wote amekuwa bize na mziki. Wewe jiulize kwa nini amekuwa akikusumbua sumbua. Yule anataka tu akutumia alafu then akutelekeze. Mimi ninachokushauri kwamba kabla hujaweza kuzama zaidi kwenye mahusiano yake, nenda kamwache haraka iwezekanavyo. Bidada kaona he, kama kweli hivi, kafikiria alafu then kateleza pale. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba bidada baada ya kushauriwa ule ushauri na rafiki yake kaubeba kama ulivyo na kamfuata mshikaji na kuweza kumwambia kwamba mimi nahitaji tuweze kuachana na haya mahusiano. Mshikaji kaweza kumwambia kwani shida ni nini? Bidada kaweza kumwambia kwamba hakuna shida yoyote, ila nilichokiamua ni kwamba mimi nataka mimi na wewe tuachane, sioni sababu ya mimi kuendelea na haya mahusiano. Mshikaji alimaindi pale kwamba nini sababu, kama kuna tatizo si uniambie. Bidada kasonya pale alafu then kateleza, lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji hakukata tamaa. Siku ya leo kaweza kumfuata bidada na kuweza kumwambia kwamba nimeandika nyimbo special sana kwa ajili yako, naomba walau uweze kusikiliza na kuweza kutoa comment. Kwa hiyo kitu unachokiwaza ni mziki tu, hakuna kitu kingine unakiwaza zaidi ya mziki. Huwazi kuwa na familia, huwazi kuwa na mke, wewe unawaza mziki tu. Ila mimi nikwambie ni kwamba mimi na mziki ni mbali mbali. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba kwani shida ni nini? Niambie, usinifanyie hivi ambavyo unanifanyia. Bidada kasonya alafu kaufunga mlango pale. Lakini huwezi kuamini ni kwamba haya yote ambayo bidada anayafanya hapendi, anampenda sana mshikaji, lakini anajikatili nafsi yake kutokana na ushauri ambao aliweza kupewa na rafiki yake. Upande wa pili, bidada wakati anaendelea kufanya kazi zake, mshikaji aliweza kumtumia meseji na kuweza kumwambia kwamba naomba tuonane walau dakika 3 tu, nina kitu cha muhimu sana nahitaji tuongee. Basi bidada aliitikia wito kwa mshikaji na mshikaji aliweza kumwambia kwamba nina uwezo wa kuishi kwa furaha, lakini siwezi kuishi kwa furaha bila ya wewe. Nakupenda sana na wewe unalitambua hilo, naomba usinifanyie kama ambavyo unanifanyia, mimi naumia vibaya mno na maumivu ambayo unanipa mimi hayapimiki. Bidada akaweza kumwambia kwamba sio kwamba mimi sikupendi na natambua kabisa kwamba wewe unanipenda sana na pia ninakuamini, lakini wewe sio mwanaume wa type yangu. Sipendi wanaume kama wewe, yani sipendi mwanaume ambaye anapenda mziki, sipendi mwanaume maarufu, yani sipendi mwanaume ambaye anapendwa na kila mtu. Mimi nampenda mwanaume ambaye ni wa kwangu peke yangu, na wewe ni mwanaume ambaye kila mtu anatamani kuwa na wewe, so mimi siwezi kuwa na wewe kabisa. Mimi ninachokiomba ni kwamba mimi tuna uwezo wa kuwa marafiki tu, so naomba tuwe marafiki. Na bidada akampa mkono wa heri na kumuomba kwamba wawe marafiki. Mwamba kautazama ule mkono na kasonya pale, kasema kateleza. Bidada aliweza kujisikia vibaya na alivyorudi kwenye chumba chake alikuwa akilia tu, kwa sababu anajua anachokifanya si sahihi, kwani anamkatiri mshikaji na anajikatiri na yeye. Ushaiona mtu anaikatiri nafsi yake? Basi huyu dada anaikatiri nafsi yake, na sio kwamba ampendi mshikaji, na ni kwa sababu tu ya ushauri ambao aliweza kupewa na rafiki yake. Sometimes ushauri wa marafiki ni ushauri wa kuutazama sana, kwa sababu sio kila rafiki anakutakia mema. Kama unavyoona ni kwamba rafiki yake na Martha aliweza kumshauri ushauri mgumu sana ambao unaweza kumtafuna Martha mpaka sasa anajikuta analia muda wote. Basi bwana, muda huu tunamuona Walex pamoja na rafiki yake. Bidada alivyowaona akamsalimia Walex pale, lakini Walex alimtazama then kamfungia vioo, alafu kisha akateleza. Bidada alikuwa kama kamwagiwa maji hivi, yani alidua vibaya mno, na alivyoweza kufika ndani alikuwa hajisikii kufanya chochote, yani kunywa maji, sijui kula, yani alikuwa hajisikii kula chochote, alijikuta analia tu muda wote. Ilipofika night, mshikaji alikuwa akiandika mistari, lakini naye mistari haipandi, anajikuta tu anachana karatasi alafu then anazitupa. Bidada naye anajaribu kuweza kufanya kazi, lakini kazi hazipandi bwana, muda wote kichwa chake kinamwaza mshikaji. Yani huwezi kuamini ni kwamba hawa watu wana mapenzi ya dhati vibaya mno, lakini wanajikuta eti wanakatana. Lakini bidada aliweza kufikiria kwa kina zaidi na kuweza kusema kwamba hichi ninachokifanya si sahihi, kwani namkatiri mshikaji nafsi yake na pia najikatiri mimi mwenyewe nafsi yangu. Hii ni kama dhambi hivi. Lakini pia kwa upande wa mshikaji naye alifikiria hivyo hivyo, kaona kwamba hapa naikatiri nafsi yangu. Alichokifanya akaamua kutoka, akaona liwalo na liwe, na bidada pia aliamua kutoka na wakajikuta wanakutana katikati hapa. Basi bidada hakuchelewa bwana, kaamua kuitumia nafasi vizuri. Alianza kumwomba mshikaji kwamba Naomba unisamehe, najua nimekukosea mengi sana na nimekuwa nikikukataa mara kadha wa kadha. Hayo yote sikufanya kwa sababu ya mapenzi yangu, nilishauriwa tu na mtu, na pia nilikuwa nikifikiria juu ya maisha yako, ila nimegundua kwamba sina uwezo wa kuishi kwa furaha bila ya wewe. Basi mshikaji alivyosikia yale maneno hakuwa na mazungumzo mengi, alijikuta anamkumbatia pale bidada, na alimkumbata kumbato moja lililokuwa na hisia kubwa sana ndani yake. Mimi kupitia movie hii nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana kwamba kama unampenda mtu basi hakikisha unampenda kindakindaki, na ukipenda kisha unaziba macho, masikio wala mdomo, yani usisikie ya wengine, usiseme kwa wengine, wala usione ya wengine. So hakikisha pia unaweka mbali sana mahusiano na marafiki zako, kwani sio kila mtu ambaye yuko karibu yako basi anafurahia juu ya mahusiano yako. So bidada ameweza kutupa funzo kubwa sana kupitia movie hii. Pia kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia ameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Pia usisahau kuweza kudondosha comment yako kuweza kuniambia kwamba unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi na umejifunza nini kupitia movie hii. Na pia zikiweza kufikia comment 100 basi nitawaletea dude lingine. Basi bwana, kwa wale ambao mnanikubali na mnapenda kazi zangu, tufanye kitu kimoja. Kuna huyu msanii anaitwa Kamba the Don, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, na kitu ambacho nataka tukifanye ni hiki hapa. Ingia YouTube, andika Kamba the Don then search, na baada ya kusearch zitakuja nyimbo zake nyingi sana. Ingia kwenye nyimbo ambayo amefanya na Baddest 47 inaitwa Wanadhambi. Baada ya kuifungua nyimbo hiyo, hakikisha unaitazama mwanzo mpaka mwisho, na baada ya kufanya hivyo dondosha komenti yako, na kwenye komenti yako andika jina langu pale, andika Genius Swahili Movies. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana na utaonesha unanikubali kindakindaki. Basi bana, na kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufanyiwa matangazo ama maoni na ushauri, namba ni ile ile iliyoko juu upande wa kushoto 0755660003. Bwana, nilikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe, basi kwa wakati huu nichukue fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye, asante na chao.